Kwa hiyo huduma yote ambayo mimi nitaihitaji, kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba tuombei kwamba corona iwepo, lakini kama tunaenda hivyo, maana yake bucha zetu zitaenda kwenye hapo, maduka yetu ya nguo yataenda kwenye hapo, biashara zetu zote ndogo ndogo zitaenda kwenye hapo. Ni mtu anaonyesha bidhaa zake, lakini kwa Tanzania imeanza watu wanafanya biashara online. Sema tu kwamba anafanya biashara online, anataka kutumia viatu, lakini hajui kwamba viatu hivyo vinaenda na nyumba namba ngapi, mtaa gani. Lakini pia Mheshimiwa Rais alizungumza, unaenda kwenye internet unataka ku access jambo, anakuambia zip code. Wengi wanaamua kuskip, kuna program anazikosa. Sasa leo kila Mtanzania atakuwa na zip code, maana atakuwa na uwezo wa kuaccess huduma zote za kimtandao, kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo wenzetu huko wakati internet zinakuja walishakuwa navyo, walikuwa ahead of sisi, ndo tunakuja sasa tuna initiate. Kwa kila ambacho Mheshimiwa Rais alikizungumza juzi, kwa kweli tukikamilisha zoezi hili, nchi yetu itakuwa na utambulisho wa pekee sana, na hata sisi wenyewe, na ninaona kwamba hata baadhi ya matukio ya kihalifu yataondoka tu automatically. Na baadhi ya biashara ama zitakufa ama zitameji biashara zingine mpya. Na nimekuwa nikiwaambia watu, sisi ambao sio wa siku nyingi sana, zamani kulikuwa na msako wa taxi bubu. That was the concept. Taxi bubu, taxi bubu. Lakini leo it's no longer taxi bubu. Mtu anachukua Harrier anaipeleka kwenye Uber. Una access Uber inakuja IST, una access Uber inakuja Harrier, una access Uber inakuja Mark II, Chesa. Kwa hiyo tumehama automatically, msako wa taxi bubu umekwisha. Tulikuja huko nyuma kuwa na guest bubu, guest bubu, guest bubu. Sasa watu wanakuja na BNB. Mtu anajenga nyumba yake anasema this bed and breakfast. Anapeleka kwenye hapo, mtu ana access, anaenda pale analala, wala hana bango hapa kwamba ni guest house au ni lodge. Kwa hiyo kuna biashara zimekufa na kuna biashara zimemerge. Kwa hiyo accessibility ya internet na kutambulishana kutaleta pengine sasa aina mpya ya uhalifu ambao sio huu ambao tumeuzoea. Ndio maana leo unaona kuna mtu unaenda nyumbani kwake hana mlinzi, ana automatic gate, ana sense tu mita 20 kabla hajafika kwake gate inafunguka, anaingia na gate inajifunga. Ana CCTV nyumbani kwake, anaweza access eneo lake kwa usalama zaidi na ana security alarms. Kwa hiyo kuna aina ya biashara, na ndio maana leo tunasema hata kama mtu una kaujuzi kako, hebu kaangalie kwenye dunia ya leo, huu ujuzi unatafsirikaje? Kweli mimi mlinzi, lakini huenda miaka 5 inayokuja tukahitaji mlinzi ambaye si wa kukaa na rubega kwenye geti na gobole, akawa ni mlinzi ambaye anaweza aka-access mitambo ya internet katika automation ya eneo alilopewa kulinda. Bodaboda kukwapua vitu barabarani, unakimbia na kitu cha mtu, bodaboda haaminiki, na yenyewe inaenda tu kufa, kwa sababu itakuja hapa application na zimeshaanza nao. Mimi ni bodaboda, lakini kuna mtu ana kampuni yake amiliki bodaboda, ila ana app, you request, una access. Kwa hiyo dunia inaenda kwenye Tanzania kwenye mageuzi makubwa sana, na sisi kama Dodoma matarajio yetu ni kwamba ni kuongoza mageuzi hayo ya kiteknolojia hususani kwenye zoezi la anuani za makazi, kuwa jiji kiongozi, kuwa mkoa kiongozi kwenye kulifanikisha zoezi hili, kwa sababu ni jiji, ni mkoa ambao una attract watu wote kwenye uso wa dunia, kwamba haya ni makao makuu ya Tanzania. Historically ilikuwa tufanye hapa miaka mingi, lakini tuna miaka 6 na tungehitaji tujenge jiji ambalo linabeba haiba na mazingira ya dunia ya leo. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo yanaingia gharama kubwa sana Dar es Salaam kama jiji kuyafanya, sisi Dodoma tuna advantage kwamba pengine uvunjaji wetu ili kufanikisha jambo fulani la kimiundombinu hatajifanyia Dar es Salaam au Arusha au Tanga ambao ni wa siku nyingi. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba wananchi wa mkoa wa Dodoma waunge mkono zoezi hili la utambuzi wa anuani za makazi. Viongozi wa makundi yote, kila mmoja afeel pride kwamba sasa ninaweza kumwambia mtu mimi nakaa Ilazo, Ilazo Extension, mtaa wa Magadumesi, nyumba namba 130. Baada ya kumwambia mtu ukija karibu na kanisa kushoto, kuna mitaa na makanisa sita kushoto. Sasa unaanza kumuuliza kanisa lipi, unamwambia kanisa lenye paa jekundu, kumbe mtaa huo makanisa yote sheria ni kwamba paa zote mekundu.
Sasa unaanza kumwelekeza mtu kukaribia daraja la kulia, kanisa la kushoto, mbele yake kuna msikiti, utakuja utaona kuna nyumba. Sasa kama mtaa huo watu wameamua kujenga nyumba za kufanana, ndio unapata shida ya kuanza kugonga mageti ya watu na kusema samahani, nimekosea. Lakini sasa kila mmoja aseme tunaenda kupata utambuzi, kama ambavyo maeneo ya wenzetu ya baadhi ya miji tumeona hivyo vitu vipo, na hata hapa hapa Dodoma yapo maeneo ukienda kule site 2, site 1, mtu anakuambia mimi nakaa site 1 block A floor ya kwanza chumba namba 180. Kwa mtu anaenda tu, hata hahitaji kumuuliza mtu. Sasa nikwambia tu kwamba barabara site 1 ni wapi, lakini leo ukiwa na app hapo unaenda kwenye location na kuongoza tu site 1. Kwenye location unafika, unashuka, unaangalia block A, block B, block 1. Ehe, floor ya kwanza, room ni hii hapa, you press the button, mtu anakufungulia. Kama nilivyozungumza siku ile pale kwa mbele ya Mheshimiwa Rais, hatukupata changamoto kwenye miradi ya Uviko. Tumefanya vizuri sana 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 sana. Madarasa yana tiles, tumejenga darasa, ofisi, darasa. Kwa hiyo tumefanya kazi nzuri sana, kwa maana viongozi wote na wananchi wote, chama, serikali, wanasiasa, viongozi na makundi yote, kila mmoja alibeba miradi ya mradi wa Uviko kama wa kwake. Kwenye hili tutafanya vizuri zaidi, tutafanya vizuri zaidi. Na narudia kwa msisitizo, zoezi la anuani za makazi tungehitaji Dodoma uwe mkoa kiongozi wa kulifanikisha. Jiji la Dodoma liwe jiji kiongozi. Hayo ndiyo matarajio yetu. Matehama wetu, maafisa wetu wa TEHAMA tulionao kwenye halmashauri local government, ma DC wetu, wakurugenzi wetu, watendaji wetu wa mitaa, wenye viti wetu wa mitaa, kila mmoja abebe kwenye taswira hiyo kwamba tunaona fahari kusema mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma tuna mitaa 222 kwa mfano, na wilaya zetu zote mitaa na vijiji tutafika kama 670. Tuna mitaa yenye majina, yenye makazi, yenye namba, zenye utambulisho.